Dafroza ni mama, ni dada, ni mpambanaji ambaye aligombea kule Sirari mkoa wa Mara. Dafroza alishinda kata. Baada ya kushinda, mawakala wa Dafroza walikamatwa na wakawekwa ndani kituo cha polisi. Dafroza akaenda kwenye kituo cha polisi kudai mawakala wake waachiwe huru. Ndio upambanaji huu. Huwezi kuwaacha watu waliokusimamia umewaacha ndani, wewe uko nyumbani. Akaenda kudai mawakala wake watolewe. Dafroza akakamatwa na yeye na polisi, akawekwa ndani. Viongozi wetu wanaongea na Dafroza kupitia simu ya OCD. OCD anasema kuna kikosi maalum wanakuja kumhoji, kwa hiyo hatuwezi kumwachilia. Mwachilieni, huyo ni kiongozi, atakuja kesho. Sasa hatuwezi kumwachilia mpaka hicho kikosi kije kimhoji. Dafroza akalala mahabusu. Kikosi kikaja usiku kuja kumhoji Dafroza, kikamng'oa meno, kikamng'oa macho, kikakandamiza mbavu zikakutana, kikavunja miguu. Tunaamka asubuhi, Dafroza hayupo duniani. Mayatima wameongezeka Tanzania kutokana na uchaguzi wa 2025. Lakini sio mwisho wa mapambano. Ndio maana tumesema machozi ya mama ni deni la taifa. Sasa hatutaki Mwanza tuwaache mbali. Lazima tuunganishe nguvu na mikoa mingine yote kudai damu za watu zilizomwagika kwenye taifa hili. Chama cha Mapinduzi ni wauaji na watalipa hizi damu za watu. Wamekalia viti vyenye machozi na damu za watu. Lakini hatuwezi kuikomboa Tanzania kwa ulegevu. Lazima tuunganishe nguvu. Sasa mimi nimezungumza hayo ya kiutendaji kwa sababu katibu wangu ameshahutubia, mimi leo sitahutubia, nimesema. Kadi zetu ni hizi za ngome, atawachia na mfano sample. Zitauzwa bei rahisi sana, shilingi 1000. Na ile shilingi 500 itabaki kwenye mkoa na shilingi 500 itakuja taifa kwa ajili ya kutengeneza hizo kadi ili tutengeneze chama imara. Sasa viongozi wa chama tunawaomba tuachieni ngome isuke ngome kwenye mkoa wa Mwanza. Tuachieni ngome isuke ngome kwenye mkoa wa Mwanza. Tunaomba kuwa na mawasiliano ya karibu sana ya ngome taifa na mkoa ili tutengeneze ngome mkoa wa Mwanza. Nye chama endeleeni na mambo yenu, lakini sisi tuachieni ngome. Tuna shida na wanawake ili tukaikomboe Tanzania, kwa sababu Tanzania asilimia karibu 70 ni wanawake. Na kuna wanawake wengi wako nje huko hawajui hata habari ya siasa. Hatujui kwenye siasa ndio kunakotengeneza sheria. Maamuzi mengi leo hatuna dawa kwenye vituo vya afya kwa sababu ya siasa. Tunanunua sukari shilingi 3,500 kwa sababu ya siasa. Mbolea hatuna kwa sababu ya siasa. Hatuna maji kwa sababu ya siasa. Hatuna umeme maeneo mbalimbali kwa sababu ya siasa. Kuna mtu anakuambia mimi sitaki siasa, lakini siasa ndio inayofanya maamuzi. Wale mnaowachagua ukaenda kujifungia kwenye halmashauri, wale mnaowachagua ukaenda kujifungia bungeni, ndio wanatengeneza mustakabali wa maisha yetu. Naona watu wanapenda mpira kuliko siasa. Na ndio maana CCM wakagundua kwamba Watanzania sisi ni mazuzu na tunapenda mpira. Ndio maana leo goli moja la mpira ni shilingi milioni 5. Wewe unaenda hospitali, mama unaenda kujifungua, huna vifaa, lakini goli la mpira ni shilingi milioni 5. Alafu unajisifia mimi Simba bwana. Na mwingine anajisifia mimi Yanga bwana. Yanga wanacheza huko au Simba kama leo watakapocheza Kirumba kule, kuna watu wanapigana huko Kisesa kwa kushangilia Simba na Yanga. Wamepewa milioni 5 baba na magoli matatu, milioni 15, wenzio wana milioni 15, wanashangilia. Wewe nyumbani hata hela ya maandazi huna, unashangilia Simba. Wewe ni mzima. Lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Tuhakikishe mustakabali wa maisha yetu tunautengeneza.
Viongozi wa chama, mimi nimeona nitoe tu briefing hiyo, lakini tukukaribishe wewe uweze kuongea na wana Mwanza, lakini pia uongee na wana Magu, lakini pia utusaidie kupata ujumbe wetu ambao tumekuwa tukitembea nao toka tarehe 3 mwezi wa 3 mpaka leo nchini Tanzania. Karibu kiongozi.